Madini Hassan Joho amesema kwamba serikali haitaruhusu wanasiasa kuchochea wananchi ili kujinufaisha na madini yanayopatikana katika maeneo yao. Akizungumza katika kaunti ya Tharaka Nithi wakati wa kikao cha uhamasisho kuhusu uchimbaji madini, Waziri Joho alisema kwamba wakazi wa Kakamega, kinyume na chochezi za wanasiasa, wamekaribisha hatua ya serikali kuchimba madini katika eneo hilo, huku akisema kwamba wakazi wa eneo la Ikolomani watafaidika na zaidi ya shilingi bilioni 6 kutokana na mradi huo. Joho vilevile akisema kwamba wizara yake sasa ina data ya kutosha kuhusu hali ya madini nchini, akitaja kaunti za Tharaka Nithi na West Pokot, hatua ambayo alisema kwamba inahitaji ushirikiano wa serikali ya kitaifa na zile za kaunti.
Security team.
La Tharaka Nithi Bwana Kitonga.
Like the other day when people of Kakamega were making a lot of noise, some, you'll be surprised when we went to the ground, the people were very receptive. Wale wa mwenyewe, wale watu ambaye wa mashamba, wachana na hii siasa ya watu wanapiga huku mdomo kwa TV. Ukienda mashinani, it's like the way Governor Muthomi here spoke. Wengine ni wajuaji tu, they want relevance. Wanataka tu waitwe, waambie sasa fulani bin fulani ama senator ama nini, hebu kidogo calm down bana, alafu wakuulize nitapata nini. Na sisi hiyo ndio lugha kwetu, hatutaki kujua. Hiyo ni kama ni ndio ile inaingia ile, kama ni mbaya acha ikuwe mbaya. Can you imagine the 1%? 1% gross amounts to 6.8 billion that goes directly to something called community development committees who have an agreement with the mining companies. Governor, hao peke yao wanadungwa 6 billion.
And by the way, when I came to your office the other day, PS, I saw one of those politicians. I will not tell them who they are. They are inciting their people on the ground about the gold, but they come to your office to negotiate for a cut where they can be able to tap. We want to be on the same page, all of us. The first priority should be the person on the ground who is sitting where the minerals are found. Let us get our rights also so that we can also be able to benefit as a county and grow our people.